Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kukaribishe sana siku ya leo kwenye kipindi chetu tena, na uko nami mtumishi wako Petro Lembalai. Naomba tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakupenda wewe uliye rafiki mwema, tunakupenda wewe uliye kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni rafiki yetu, wewe ni kila kitu kwetu. Nasi tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba neema, ututakase, utuoshe, utusafishe kwa damu yako ya msalaba. Mungu mtakatifu wa amani, ni muda wa pekee ambao tunakwenda kusikia neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu akatufundishe, ukanitumie kama upendavyo wewe, ili watoto wako wakapate kile ambacho umekusudia kwa ajili yao. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Pendwa katika Bwana, siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema toba ni mlango wa muujiza wako. Toba ni mlango wa muujiza wako. Ni kweli kabisa mpendwa kwamba toba ni mlango wa muujiza wa aina yoyote ambao mtu anatamani kuupata kwenye maisha yake. Toba siku zote ndiyo kitu cha kwanza kabisa na ndicho kitu ambacho Mungu anapenda kiwepo ndani ya mioyo yetu. Yaani Mungu anapenda tuwe na mioyo iliyonyenyekea na iliyojaa toba ndani yake. Na Mungu anapenda tuwe watu ambao ni wa kutubu muda wote, ili tuweze kupokea kitu chochote na tuweze kupata kitu chochote kutoka kwake. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Katika andiko hili ambalo tumelisoma, kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuyaone pamoja, mambo kadhaa ambayo yamebebwa na toba, na natamani mambo hayo tuyaone kwa pamoja. Jambo la kwanza, kwa sababu Biblia inasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Maana yake ni kwamba toba ni wito wa Mungu kwa mwanadamu yeyote, kwa mtu yeyote, ili atengeneze mahusiano yake yeye na huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anatuita wote kwa pamoja, bila kujali uko dhehebu gani, bila kujali uko dini gani. Ni wito wa Mungu kwamba tuishi maisha ya toba, tuishi maisha ya kujitakasa, tuishi maisha ya kuomba msamaha wa dhambi kwake, ili tuweze kuimarisha mahusiano yetu sisi na yeye, na tuweze pia kutengeneza maisha yetu na yeye Mungu aliye hai. Lakini ukiangalia kwenye hili andiko, kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea mtu anapokuwa ameomba toba ya kweli mbele za Mungu. Kuna mambo yanatokea. Jambo la kwanza, toba inamrejesha mtu kwenye nafasi ya kimafanikio. Toba inamrejesha mtu kwenye nafasi ya kimafanikio. Ukiangalia hapo anasema tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee. Hicho kipengele cha mrejee, mrejee, maana yake ni kwamba mtu anapokuwa ametubu kwa imani na kwa moyo ulionyenyekea, maana yake ni kwamba ile toba inamrejesha huyo mtu kwenye nafasi ya kimafanikio ambayo Mungu alikusudia ili huyo mtu aweze kufanikiwa, Na mafanikio yoyote kwenye maisha ya mtu ni kama muujiza, Kwa hiyo mara nyingi dhambi inapotokea, au mtu anapotenda dhambi, huwa ile dhambi inamtoa mtu kwenye nafasi ya kimafanikio ambayo Mungu ameikusudia kwamba huyo mtu akiwepo kwenye hiyo nafasi afanikiwe. Kwa hiyo, kwa sababu dhambi inamtoa mtu kwenye nafasi ya kimafanikio, maana yake ni kwamba toba inapofanyika katika roho ya unyenyekevu, Na kwa imani. Maana yake ni kwamba ile toba inamrejesha huyo mtu kwenye nafasi ya kimafanikio ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yake. Na mtu akirejea kwenye nafasi ya kimafanikio, maana yake ni kwamba kuna miujiza mingi na kuna mambo mengi ambayo yatatokea yatakayomfanikisha huyo mtu. Kumbuka, ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, ukifuatilia vizuri kwenye ule mstari wa 9, Mwanzo 3 mstari wa 9, ukiangalia hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia uko wapi? Ukiangalia vizuri hilo andiko, hilo ni swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu. Lakini hilo swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu ni swali la kinafasi, ni swali la kinafasi. Anamuuliza Adamu, uko wapi? Uko wapi? Maana yake ni kwamba Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu Adam pamoja na Eva, aliwaweka kwenye nafasi ambayo hiyo nafasi ndio iliyobeba mafanikio yao, hiyo nafasi ndio iliyobeba miujiza yao, hiyo nafasi ndio iliyobeba hatua mpya kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo dhambi ilipotokea, moja ya kitu ambacho kilitokea kama matokeo ya dhambi ni kwamba mwanadamu alitoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu alimweka, na ile nafasi ndio iliyobeba mafanikio yake. Kwa hiyo alipotoka kwenye nafasi, Mungu alipoenda kumtembelea Adam kwenye bustani ya Eden, anamuuliza Adam, uko wapi? Kwa nini? Kwa sababu anamuona kimwili huyo hapa, lakini akimwangalia kwenye nafasi aliyomweka kwenye ulimwengu wa roho, hamuoni Adamu, hamuoni Adamu. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi aliyoitenda imemtoa kwenye nafasi, imemtoa kwenye nafasi. Kwa hiyo Mungu anamuuliza uko wapi? Uko wapi Adamu? Uko wapi? Kwa sababu kimwili anamuona, lakini kiroho hamuoni kwenye ile nafasi ambayo amemweka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtu anapotubu, maana yake ni kwamba Mungu anamrudisha na kumrejesha kwenye ile nafasi iliyobeba mafanikio yake. Hiyo ndiyo nguvu mojawapo ya toba. Na mtu akiwa kwenye nafasi ambayo Mungu amemuumbia, nafasi ya mtu ndio imebeba miujiza ya mtu, nafasi ya mtu ndio imebeba mafanikio ya mtu. Mtu akiwepo kwenye nafasi anafanikiwa, mtu akiwepo kwenye nafasi yake miujiza inatokea, mtu akiwepo kwenye nafasi yake nafasi imebeba ulinzi, mtu akiwepo kwenye nafasi, nafasi imebeba kila anachotakiwa mtu kuwa nacho ili aweze kufanikiwa kwenye nafasi husika. Na ndio maana nafasi ni kitu cha muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha pili ni kwamba toba huleta msamaha wa dhambi. Toba huleta msamaha wa dhambi. Ukisoma hapo kwenye hicho kitabu cha Matendo 3 ule mstari wa 19, baada ya kusema tubuni basi mrejee, anasema ili dhambi zenu zifutwe, ili dhambi zenu zifutwe. Maana yake ni kwamba mtu anapotubu kwa imani, anapotubu kwa imani, moja ya kitu ambacho kinatokea ni kwamba anapokea msamaha wa dhambi, anapokea msamaha wa dhambi. Mungu anamsamehe, Mungu anaachilia msamaha wa dhambi kwa ajili yake. Na Mungu akishamsamehe mtu, Mungu huwa hakumbuki tena dhambi zetu, hakumbuki tena uovu wetu, hakumbuki tena makosa yetu, hakumbuki tena machukizo ya kila namna ambayo tunayatenda mbele zake. Yeye ni Mungu anayesamehe, amejaa huruma, amejaa msamaha. Kwa hiyo anapotusamehe huwa hakumbuki tena dhambi ambazo tumezifanya, hakumbuki tena uovu ambao tumeufanya. Mara nyingi sisi ndio tunajihukumu kuona kama mbona kama vile maisha yetu yanaharibika kwa sababu ya dhambi ambazo tumewahi kutenda. Unapotubu, mtu wa Mungu, amini kwamba Mungu amekusamehe, na kwa sababu Mungu amekusamehe hakumbuki tena dhambi zako, hakumbuki tena uovu wako. Na Mungu akiwa amekusamehe na ukawa hauna dhambi tena, Mungu anasikiliza maombi yako. Mungu anasikia maombi yako. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31, Biblia inasema hivi, tunajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Lakini mtu akiwa mwelekevu na kutenda yanayopendeza machoni pake na kutubu, Mungu anamsikia mtu huyo, Mungu anamsikia mtu huyo. Kwa hiyo unapotubu mbele za Mungu, Mungu akakusamehe dhambi zako, Mungu anasikia maombi yako, Mungu anakuwa anasikia maombi yako. Na kwa sababu Mungu anasikia maombi yako, sikia nikwambie, ukiomba kitu chochote anakujibu, kwa sababu yeye anasikia maombi, kwa sababu yeye anajibu maombi. Ukisoma kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa unapomwita Mungu wakati umetubu, Mungu anakuitikia. Na Mungu akikuitikia anatenda mambo makubwa na magumu usiyoyajua kwenye maisha yako. Na hayo mambo makubwa na magumu usiyoyajua tunasema ni miujiza, ni miujiza, ni miujiza. Kwa hiyo unapoingia kuomba mbele za Mungu wakati umetubu, wakati umejitakasa, unakuwa na uhakika kwamba Mungu anasikia maombi yako. Na kama Mungu anasikia maombi yako, Mungu anajibu maombi yako. Na kama Mungu anajibu maombi yako, maana yake ni kwamba kuna mambo makubwa ambayo yatatokea kwenye maisha yako na yataendelea kutokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umetubu, kwa sababu umetubu, kwa sababu umetubu. Oh, haleluya, haleluya! Ninampenda sana huyu Yesu kwa sababu unapotubu anakusamehe. Haijalishi umetenda dhambi gani, haijalishi umeua, haijalishi umetoa mimba, haijalishi umezini, haijalishi umesema uongo, haijalishi umetukana, haijalishi kuna dhambi yoyote imekuangusha. Nataka nikuambie, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe. Na Mungu akikusamehe anasahau, anasahau, anasahau. Na anaposahau, maana yake ni kwamba anajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu linalotokea, jambo la tatu linalotokea, toba huleta nyakati za kuburudishwa na furaha kwenye maisha ya mtu. Toba huleta nyakati za kuburudishwa na furaha kwenye maisha ya mtu. Ukisoma hicho kipengele cha kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, baada ya kusema kwamba dhambi zenu zifutwe, anasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zinakuja nyakati za kuburudishwa. Oh, haleluya, haleluya! Yesu ni mzuri sana. Zinakuja nyakati za kuburudishwa mtu anapokuwa ametubu. Zinakuja nyakati za furaha, zinakuja nyakati za burudiko. Unajua, mara nyingi dhambi inaondoa amani ya kweli kwenye maisha ya mtu. Nataka nikuambie, dhambi huwa inaondoa amani ya kweli kwenye maisha ya mtu, inamfanya mtu aishi maisha ambayo sio ya amani ya kweli. Mtu anakuwa na huzuni muda mwingi, mtu anakuwa na hofu muda mwingi, mtu anakuwa hana furaha ya kweli kwenye maisha yake. Lakini unapokuwa umetubu, Biblia inasema zinakuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za furaha, nyakati za amani. Unajua mpendwa, furaha ndio kila kitu kwenye maisha. Furaha ndio kila kitu kwenye maisha. Unapokuwa na furaha utafanya kazi vizuri. Unapokuwa na furaha, utakuwa na marafiki wengi, utakuwa na watu ambao wako karibu na wewe wa kutosha, watakusaidia maeneo tofauti tofauti. Unapokuwa na furaha, biashara yako itakuwa na wateja wa kutosha, kwa sababu utazungumza nao vizuri. Unapokuwa na furaha, utafanya mambo yako yatakuwa na mpangilio mzuri, mambo yako yatapendeza. Unapokuwa na furaha, utakuwa na uso wenye mvuto, uso wenye bashasha, uso wenye nuru. Kwa nini? Kwa sababu una furaha. Na Biblia inasema mtu anapotubu, Mungu anarejesha nyakati za kuburudishwa na furaha, nyakati za kuburudishwa na furaha. Oh, haleluya! Hiyo ndiyo nguvu ya kutubu kwa imani na kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu anarejesha furaha, Mungu anarejesha burudiko. Yawezekana umepita kwenye wakati mgumu, na kwa sababu hiyo furaha imeondoka kwenye maisha yako. Yawezekana uliwahi kuanguka kwenye dhambi na hauna furaha tena kwenye maisha yako. Nataka nikuambie, Mungu yuko tayari kukusamehe leo, na Mungu anakusamehe leo, na kwa sababu anakusamehe, zinakuja nyakati za kuburudishwa, zinakuja nyakati za furaha. Yawezekana kuna mambo yako mengi yameharibika, hauna furaha tena, hauna amani tena. Kwa hiyo furaha ikitokea kwenye maisha yako ni kama muujiza kwako. Nataka nikuambie leo, Yuko Mungu anayejibu maombi, yuko Mungu anayetenda. Atarejesha furaha ya kweli kwenye maisha yako. Atarejesha furaha ya kweli kwenye maisha yako, na utaendelea mbele tena, na utakuwa na mafanikio tena katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kuna mambo yako hayaendi kama ulivyokusudia. Yuko Mungu ambaye unapoingia mbele zake, ukaingia kwenye maombi, ukaanza kwa toba, anarudisha nyakati za kuburudishwa na furaha kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Mwamini Mungu, mtumaini Mungu, utaendelea mbele tena na utakuwa na furaha na utakuwa na amani tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nne, toba huleta uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Toba huleta uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Sikia nikwambie, ukisoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa 19, anamalizia kwa kusema kwamba zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuwako kwake Bwana. Hapo anaposema kwa kuwako kwake Bwana, anazungumzia uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu ambaye ametubu. Anazungumzia uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu ambaye ametubu. Kwa hiyo unapotubu kwa imani na kwa unyenyekevu kabisa, uwe na uhakika uwepo wa Mungu utakuwa kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu utakuwa kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu utakuwa sehemu ya maisha yako. Maana yake ni kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe, na Mungu akishakuwa pamoja nawe, Mungu ndiye chanzo cha muujiza wowote. Muujiza wote unaotokea mara nyingi unatokea uwepo wa Mungu unapokuwepo mahali. Mara nyingi unatokea uwepo wa Mungu unapokuwa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo toba huwa inaleta uwepo wa Mungu na kurudisha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo unapotubu kwa imani, maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu unakuwepo kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu ukiwepo kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu yupo kwenye maisha yako. Mungu akiwepo kwenye maisha yako, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Yeye ndiye mwenye kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Na kwa sababu yeye ndo ana kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako, nataka nikwambie Mungu atatenda muujiza wa pekee kwenye maisha yako ambao utakushangaza, utakushangaza. Huo muujiza ambao Mungu atautenda kwenye maisha yako utakushangaza. Kwa nini? Kwa sababu alipo Mungu pana miujiza. Alipo Mungu chochote kinaweza kutokea saa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo, na kila mtu aliyewahi kukua na Mungu kwenye maisha yake na aliyewahi kukutana na Mungu kwenye maisha yake, maisha yake hayakubaki kama yalivyo. Kuna jambo jipya Mungu ametenda kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na Mungu mtenda miujiza. Oh, haleluya! Mungu wetu ni mtenda miujiza, na kwa sababu Mungu wetu ni mtenda miujiza, anapokuwepo kwenye maisha yako lazima miujiza itatokea, lazima miujiza itatokea. Yawezekana unahitaji muujiza kwenye eneo la afya, yawezekana unahitaji muujiza kwenye eneo la afya. Nataka nikwambie, unapoomba toba kwa imani, Mungu anatenda muujiza kwenye eneo la afya, anatenda muujiza na kwenye eneo la afya. Ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Maana yake ni kwamba toba imebeba ndani yake nguvu ya uponyaji, imebeba ndani yake nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo unapoomba toba kwa imani, kuna uponyaji unaweza kutokea mahali, kuna uponyaji unaingia kwenye maisha yako kama wewe ni mgonjwa, kuna uponyaji unaingia kwenye ndoa kama ndoa inasumbua, kuna uponyaji unaingia kwenye biashara kama hiyo biashara haiendi vizuri, kuna uponyaji unaingia kwenye nafasi yako kazini kama unaona kuna vita sana na hauoni namna ya kuendelea mbele. Kuna uponyaji utaingia kwenye ukoo wenu kama unaona kuna mafarakano yanaendelea, kuna mafarakano yapo. Kuna uponyaji Mungu atauachilia. Kwa nini? Kwa sababu toba imebeba ndani yake nguvu ya uponyaji, imebeba ndani yake upako wa uponyaji, na uponyaji ni muujiza. Uponyaji ni muujiza. Unajua bwana mpendwa mtazamaji, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Bartimayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52, Biblia inazungumza juu ya habari ya huyo mtu anayeitwa Bartimayo. Bartimayo alisikia habari za Yesu kwamba Yesu anapita Yeriko, na aliposikia ya kwamba Yesu anapita Yeriko, akakaa kando ya njia huku anaendelea kuomba. Lakini kwa nini nisiombe toba? Kwa nini nisiombe rehema? Yawezekana Yesu akanitazama akaniponya. Yawezekana Yesu akanitazama akanitendea muujiza. Kwa hiyo aliposikia Yesu anapita, maana macho yake hayaoni, alikuwa kipofu, hayaoni, lakini masikio yanasikia, masikio yanasikia. Aliposikia Yesu anapita, akaanza kupaza sauti yake, anaita, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Aliita zaidi ya mara mbili, aliita. Na alipoita, kulikuwa kuna watu pembeni wanamwambia nyamaza, wanamkemea. Biblia inasema wanamkemea ili anyamaze, wanamwambia nyamaza, kwani umemwona huyo Yesu unayemuita? Unamuita Yesu ambaye hujamuona, wewe si kipofu tu, unamuhitaji wakati hujamuona. Wakawa wanamkemea ili anyamaze. Oh, haleluya! Lakini Bartimayo hakukata tamaa, hakukubali kukatishwa tamaa na watu. Hata nawe pia usikubali kukatishwa tamaa na watu, maana wao yawezekana hawakioni unachokiona wewe. Oh, haleluya! Hawakioni unachokiona wewe, kwa usikubali wakukatishe tamaa. Kwa hiyo Bartimayo akaendelea kuita, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Biblia inasema hivi, Yesu akasikia sauti yake akageuka, na alipogeuka, oh, nampenda sana Yesu. Alipogeuka akawaambia wale waliokuwa wanamkemea Bartimayo, wakamwambia mwiteni. Kwa hiyo wale wale waliokuwa wanamkemea ili anyamaze, wale wale waliokuwa wanamshangaa anavyoita, ndio waliotumwa na Yesu kwamba wakamwite, kwamba wakamwite. Nataka nikwambie, wanaokusema vibaya, wanaokusema vibaya, wanaokutazama vibaya, ipo siku Mungu atawashangaza. Mungu atawashangaza na watakujia kwa unyenyekevu kutamani msaada, kutamani kitu kutoka kwako, kwa sababu huko muujiza Mungu atautenda kwenye maisha yako. Ninaamini hivyo, ninaamini hivyo. Kwa hiyo wakaenda wakamwambia, inuka bwana, jipe moyo, anakuita. Timayo akainuka akaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, Baba, nataka nipate kuona tena, nataka nipate kuona tena. Yesu alikuwa anaona kabisa kwamba Bartimayo haoni, lakini alitaka asikie anataka nini, kwa sababu ameomba rehema, ameomba toba. Kwa hiyo uwepo wa Mungu umekuwa kwenye maisha yake. Kwa Mungu anaangalia anahitaji kutendewa muujiza gani. Akasema, Baba, nataka nipate kuona tena. Yesu alipomwambia Yesu kwamba nataka nipate kuona tena, Yesu akamwambia, na iwe kwako sawa sawa na imani yako. Na Bartimayo mwana wa Timayo akapata kuona saa ile ile, macho yake yakafunguka, akatazama tena, akaona tena, uponyaji ukaingia kwenye maisha yake tena. Watu wote walikuwa wameshamjua kwamba huyu ni kipofu na hatokaa aone tena, hatokaa aone nuru tena, hatokaa aone chochote tena. Watu walikuwa na historia ya maisha yake, lakini Mungu kwa sababu amekuwepo kwenye maisha yake, kwa sababu Yesu amekuwepo kwenye maisha yake, historia ya maisha yake ikabadilika saa ile ile, ikabadilika saa ile ile. Oh, haleluya! Nataka nikwambie, yuko Yesu ambaye anaweza kubadilisha historia ya maisha ya mtu. Haijalishi kuna mambo unaona hayaendi, yuko Yesu ambaye anapoingia kwenye maisha yako leo, historia ya maisha yako inabadilika kabisa. Anabadilika kabisa historia ya maisha yako. Yawezekana walikuzoea, wanakuita jina baya, wanakuita vibaya, wanakuita majina ya ajabu ajabu, kwa sababu ulikuwa unaishi maisha ya dhambi. Yuko Yesu ambaye unapotubu leo anaingia na anabadilisha kabisa historia ya maisha yako, anakubadilishia jina, anatenda jambo jipya kwenye maisha yako tena. Kikubwa uwe na imani, umwamini yeye na uombe Toba mbele za Bwana, ukae kwenye uwepo wake, ukae kwenye uwepo wake. Kwa nini? Unapokaa kwenye uwepo wake, Mungu anatenda jambo jipya kwenye maisha yako. Lakini pia mpendwa mtazamaji, unapoomba toba, unapoomba toba, uwepo wa Mungu unapokuwepo kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba na ufalme wa Mungu unakuja kwenye maisha yako, na ufalme wa Mungu unakuja kwenye maisha yako, kwa sababu toba huwa ina kawaida ya kuuleta ufalme wa Mungu kwa mtu husika au kwenye eneo husika au mahali popote. Toba huwa inaleta ufalme wa Mungu mahali, inaleta ufalme wa Mungu mahali, inakaribisha ufalme wa Mungu mahali. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17, Biblia inasema tangu wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alichokuwa anahubiri Yesu ni toba ambayo inaleta ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mtu, inaleta ufalme wa Mungu kwenye biashara ya mtu, inaleta ufalme wa Mungu kazini kwa mtu, inaleta ufalme wa Mungu kwenye familia ya mtu. Toba huwa inaleta ufalme wa Mungu mahali, na ufalme wa Mungu unapokuwepo mahali popote, ufalme wa Mungu ndio umebeba mafanikio yetu, ufalme wa Mungu ndio umebeba baraka zetu, ufalme wa Mungu ndio umebeba vitu vyetu tunavyohitaji. Mahitaji yote tunayoyahitaji yamebebwa na ufalme wa Mungu, yamebebwa na ufalme wa Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Utazidishiwa furaha kwenye ndoa, utazidishiwa kwenye hiyo biashara, utazidishiwa kazini kwako, kwenye nafasi yako kazini, utazidishiwa mahali popote ufalme wa Mungu unapokuwepo. Ufalme wa Mungu unafungua milango ya maongezeko na kuzidishwa kwenye maisha ya mtu. Na ufalme wa Mungu unaletwa na toba, unaletwa na toba. Mpendwa, unapotubu kwa imani, Mungu anatenda muujiza kwenye maisha yako. Hebu fanya hivyo leo na utaona Mungu akitenda jambo jipya. Fanya tu kwa imani, omba tu toba kwa imani, utaona Mungu akifanya jambo jipya la kukushangaza kwenye maisha yako. Basi kama uko tayari kutubu leo, kuomba toba leo, naomba fuatana pamoja nami katika maombi haya. Hebu sema pamoja nami: Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba neema. Naomba unitakase kwa damu yako, naomba unioshe kwa damu yako, naomba unisafishe kwa damu yako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, uovu wangu wote, makosa yangu yote na machukizo yote niliyotenda mbele zako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ninaomba ufalme wako uje tena kwenye maisha yangu. Ninaomba neema yako ije tena kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nakuomba utende mambo mapya kwenye maisha yangu. Ninakuomba utende miujiza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Yesu, nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimeomba toba, nina imani umenisamehe. Amen. Basi ninaomba nikuombee. Mungu mtakatifu wa amani, Mungu kimbilio letu na msaada wetu tena, tumeomba toba mbele zako, tumeomba rehema mbele zako, na tunaamini ya kwamba umetusamehe na tunaamini ya kwamba umetukubali tena. Mungu mtakatifu wa amani, ninakuomba e Bwana, kwa utukufu wako na kwa neema yako, ukatende muujiza kwenye maisha ya huyu mtazamaji wetu, ukatende muujiza kwenye maisha ya huyu mtu aliyeangalia somo hili, ukatende muujiza kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu mtakatifu ametubu, kwa sababu ameomba msamaha. Mungu mtakatifu ukatende muujiza kwenye maisha yake. Mungu mtakatifu ukatende jambo jipya kwenye maisha yake. Ninakuamini wewe Yesu ya kwamba wewe ni mtenda muujiza. Anayehitaji muujiza kwenye eneo la ndoa, ukatende muujiza Bwana. Anayehitaji Muujiza kwenye biashara ukatende muujiza, anayehitaji muujiza kazini ukatende muujiza, anayehitaji muujiza kwenye eneo la huduma yake ukatende muujiza, anayehitaji muujiza kwenye eneo lolote, Bwana ukatende muujiza. Ninakuamini wewe Yesu, ninakutumaini wewe, ninajua ya kwamba Yesu utatenda muujiza katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, kimbilio na msaada wetu tena. Amen. Pendwa katika Bwana, asante sana kwa kufuatilia somo hili. Karibu sana kuendelea kufuatilia masomo mengine. Amini kwamba Mungu amekusamehe, Mungu amekukubali tena, na Mungu atatenda mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, usisahau kulike video hii, usisahau pia kucomment, nijue kwamba umebarikiwa na somo hili limekuvusha mahali. Mungu akubariki sana. Asante.